Ni kamati pia vile vile imetuagiza kuleta na kuwasilisha mpango mkubwa wa mabadiliko katika sekta ya mifugo na vile vile sekta ya uvuvi. Mpango tuliowasilisha upande wa mifugo ni mpango mpana unaojumuisha vitu vingi, ikiwa ni pamoja na tunatazama mpango mkakati wa Vision 2025, lakini pia vile vile ilani ya uchaguzi, mipango yetu ya kila mwaka, hotuba za viongozi kwa maana hotuba ya Mheshimiwa Rais, zote hizi tumeweka kwa pamoja, lakini na malengo makubwa tunayoyawaza katika kubadilisha sekta ya ufugaji ili kufanya ufugaji huo ufugaji wa kisasa. Katika kuimarisha malisho, kwa kuwa wafugaji changamoto kubwa sana ni malisho, lakini katika kuimarisha huduma za maji, lakini katika kuimarisha masoko na afya yenyewe ya mifugo. Kwa hiyo ukicombine mambo yote haya tumeyaweka na kuhakikisha kwa tunataka sasa tuyawasilishe ili tuweze kupata mchango na maoni ya wadau, ili tukitoka tuweze kutoka na kitu kilichokuwa kikubwa kwa maendeleo ya muda mrefu ya sekta yetu ya mifugo. Katika kaya kati ya milioni 8 mpaka 10 tulizonazo Tanzania, nusu ya kaya hizi kwa maana milioni 4 mpaka 5 zinashughulika na ufugaji, na katika hizi asilimia zaidi ya 80 ni wanaofuga kuku na asilimia takriban 30 ni wafugaji wa ng'ombe na wengine wanafuga mbuzi, lakini pia vile vile na kondoo, nguruwe na wanyama wengine. Kwa hivyo mgodi wa uhakika kabisa tunao, na mgodi wenyewe ni sekta ya mifugo ambao ni mgodi endelevu. Uwekezaji katika sekta ya mifugo, usimamizi, mabadiliko chanya katika sekta ya mifugo yanapelekea kwenye kuleta maendeleo makubwa kwenye taifa letu, kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia vile vile kwa pato la taifa zima. Na ndiyo maana katika mkutano wa jana tarehe 18 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2022 na leo tarehe 19 mwezi huu wa 10 2022, kati ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi na kamati ya Bunge ya kisekta inayosimamia wizara yetu, mjadala mpana ulikuwa ni kuona ni namna gani tuna fikra gani kama serikali juu ya kubadilisha na kuiboresha sekta hii. Kwa hivyo tumeuwasilisha mpango huu na lengo na dhamira kama alivyokwisha kusema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kuona tunafuga kisasa na ufugaji uweze kuwasaidia Watanzania na kulisaidia taifa letu. Upande wa TALIRI, kamati imetushauri vyema sana kwa kuzingatia kuwa taasisi ya utafiti wa mifugo TALIRI ndio moyo wenyewe wa sekta ya mifugo. Kwa hiyo yako ambao wametushauri ikiwa ni pamoja na kuongeza nguvu na uwekezaji kwenye eneo hili, na tumechukua maoni ya kamati na sisi kama wizara tumeahidi kuhakikisha kwamba tunaenda kuyafanyia kazi. Lakini pia vile vile leo tumejadili kwa upana sana juu ya sekta ya ngozi na namna ambavyo inavyokwenda. Uko ushauri wa kina uliotolewa ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba sisi kama serikali tujikite kwenye kuhakikisha tunakuwa na centers nchi nzima za kutosha za kukusanya ngozi ili kusudi sasa ziweze ngozi zetu zote zinazozalishwa nchini ziweze kuingia sokoni. Lakini pia vile vile kuweza kuhakikisha tunaviimarisha viwanda vyetu vya ndani vya kuchakata ngozi ili kusudi tuweze kutoa ajira za kutosha na pia vile vile kutengeneza bidhaa ambazo bidhaa ni nzuri na zile zenye kuweza kushindana kwenye soko kwa maana ya bei na ubora. Hayo yote tumeyafanya na tunashukuru sana maoni mbalimbali yaliyotolewa na kamati ya Bunge, nasi tumeyachukua kama timu ya wizara na tunaahidi kuhakikisha kuwa tunakwenda Kuyafanyia kazi.